GR City ni hoteli ya kisasa inayotoa huduma bora ndani ya jiji la Mbeya. Huduma zinazotolewa GR City ni malazi, vyakula na vinywaji vya kila aina. Pia GR City Hotel ina kumbi mbili za mikutano, sherehe, semina na harusi. GR City inapatikana katikati ya jiji la Mbeya, maeneo ya Soweto, mkabala na barabara kuu iendayo nchini Zambia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0655500449 au 0787500449 na 0622381737 au kwa barua pepe info@grcityhotel.com. GR City Hotel ndiyo jibu lako. Nyote mnakaribishwa.
Yes, I do. Say yes, I do.
Naitwa Gerard John Mgaya, ni mwenyeji wa hapa Lukata. Tatizo la sisi hapa ni hiki chanzo hiki kimejengwa kwa muda mrefu sana, karibu miaka 10 imepita. Ni muda mrefu sana sana, lakini maji wamejenga vituo huko vipipa vile vya kutolea maji vimeanza wamemaliza tu, lakini havitoi maji. Lakini mradi wenyewe walizindua, ulishazinduliwa huu mradi uliisha kabisa, walisherehekea, lakini maji haijawahi toka hata bomba la kutoka hapa. Kama mlivyoona chanzo cha maji hapa hakuna, hakijawahi toa maji. Sasa ndio hicho ombi letu. Tunashukuru kwanza kwa kukanyaga tu hata ardhi huyu mheshimiwa waziri. Kwa kweli ningekuwa yani sijui na nini, ningepiga magoti kukanyaga ardhi hii. Tulisahau kabisa kabisa kwamba watakuja kukanyaga hapa. Kwa kweli nashukuru mheshimiwa kwa kweli kwa kumleta waziri huyu, amekanyaga hapa. Tuna imani kabisa sasa hizi tutapata maji. Maji yenyewe haya wanasema hayafai, wanakotaka kwenda kuchukulia tena chanzo kingine ni mbali, yani ni Mbeya kuja kufika hapa. Kama hii imekaa miaka 10, basi hiyo ni 40. Hapa hatuwezi kuja kupata maji.
Naitwa Samuel Mbarase, mkazi wa Lukata.
Mkazi wa wapi? Ehe, hebu tueleze.
Hapa mimi nilikuwa kwenye survey toka mianza 2009. Kutoka kule walikataa, walisema maji ya kule tuliyopima hawezi kupanda. Tukahamia hapa. Masurvey wakapima mpaka pale juu. Wakasema inatosha. Ndio ikaanza kujengwa tenki. Baada ya kujenga tenki wakatuambia, wakasema wananchi wa Lukata mtachimba mtaro kutoka kwenye chanzo mpaka kwenye tenki. Kweli tukachimba. Fereji ipo hapo mpaka kwenye tenki. Nyuma anatuambia kwamba maji hawezi kupanda. Wakati wote walikuwa wapi kusema kwamba maji hapana?
Umeshajua sio kufika tu, ndio? Lazima ungekuwa umeshafahamu. Eh? Au kufanya ni wewe, alafu kuna watu walifanya.
Lakini mheshimiwa, maji hapo bomba hili hapa hili. Maji yako bomba hili hapa. Huyu bwana anasema kwamba hayafiki maji. Kuna bomba hili hapa linafikisha maji kwenye shule ya msingi, kwenye shule ya sekondari Lubala ambayo ilikuwa maji ya kijiji.
Kwenye shule ya Lubala pale. Inafika.
Lakini sasa kimuuliza mtendaji wa kijiji anasema maji haya yana shida nini? Yana kichocho. Mara ya kwanza tumeuliza kwa mwenyekiti wa kijiji. Sasa mara ya pili tunaambiwa injinia wa wilaya anasema maji haya hayafiki. Lakini kuna maji hapo, kuna bomba liko hapo linapeleka maji shule ya msingi, shule ya sekondari Lubala.
Hiyo shule hilo
Na yale maji yalikuwa ni ya kijiji, hayakuwa ya sekondari.
inafika, bomba hili hapa inafika.
Wakatukatia yale maji ambayo yameishia shule ya sekondari Lubala. Sasa kweli jamani, tutuonee huruma, miaka na miaka na nenda narudi, hatuna maji pale. Kuna watumishi, kuna nini wanakimbia.
Tuko makini.
Kwamba maji haya yamekuwa kama wanatudanganya kidogo. Huyu mheshimiwa mwanzo tulivyomuuliza mheshimiwa mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji alisema kwamba maji hayo hawawezi kuyateka kwa sababu yana vimelea vya kichocho. Sasa ikapita hiyo awamu ya pili hii wanasema maji hayapandi tenki, lakini kiukweli kuna maji ambayo ukiliangalia lile bomba dogo kabisa lile linafikisha maji ambayo yalikuwa yanafika kwenye kijiji, lakini yamekatishwa yanafika kwenye shule ya msingi, kwenye shule ya sekondari Lubala ambayo ilikuwa inatumia wana kijiji. Lakini sasa hivi leo hii tukiambiwa hivi, tunaomba mtuhurumie wananchi wa Lubala, wananchi wa kata ya Lukata. Tunahitaji haya maji yafike. Mheshimiwa, kama haya maji kama wao walihakikisha kujenga tenki, wakajenga na chanzo, basi walihakikisha kwamba maji haya yanafika wapi? Yanafika kwenye tenki. Si ndio? Lakini sasa leo hii kutuambia kwamba maji hayafiki, na maana huu ni uchezaji wa pesa za serikali na pesa za wananchi na kodi za wananchi ambao wanateseka kila siku kucha na wanalala kucha na kuamka, wanapoteza pesa zao.
Nashukuru. Mimi kwa majina naitwa Oswege Malekile Mwakyusa, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Lubala, mwananchi wa kijiji cha Lukata. Kwa kweli kwenye kijiji chetu cha Lukata tuna shida sana ya maji. Maji ni shida, ni shida, ni shida. Mimi kama mwenyekiti wa kitongoji cha Lubala, yani tuna chanzo kidogo tu ambacho yani ni kinanyunyiza tu maji, lakini sasa Ningeomba tu kwamba serikali itusikilize, wananchi wa Lukata ituletee maji kama kilio, yani tunalia sana kwa serikali, maana kama viongozi tuna tabu sana, mpaka tunafika mahali tunaweka kwamba jamani tukinge ndoo moja moja. Mimi mpaka kufika hapa, mwandishi wa habari, najua tu kwamba ujio huu wa kufika hapa naibu waziri, najua tu kwamba mategemeo angalau yanafufua moyo kwamba maji yatafika kijiji cha Lukata. Hapa nimefarijika sana na nashukuru serikali yangu ambayo ni sikivu, inajali wananchi. Kwa hiyo nashukuru sana, asante sana, nashukuru mwandishi wa habari.
Kwa majina naitwa Joseph Anyigise Mwapongo, mimi ndiye diwani wa kata hii ya Kinyala, lakini pia ndo mkazi wa kijiji cha Lukata. Mheshimiwa Naibu Waziri, kipekee naomba nishukuru sana sana kwa ujio wako. Kwa kweli wana Kinyala tumekomboka. Ili tatizo la maji Lukata imekuwa ni wimbo wa miaka mingi, mpaka mama zetu, wake zetu hawana shepu kwenye vichwa sababu ya ndoo. Wako vizuri, lakini sababu ya hali hii tunaenda kwa wenzetu vijijini, kwa ajabu kuna maji, lakini kata iko kabisa mjini hatuna maji, hatuja kufungua koki za maji. Binafsi kipekee naomba nikushukuru sana kwa kuja Mheshimiwa Waziri, asante sana. Ndio msikiliza.
Kwanza nashukuru wananchi mliofika mahali hapa. Mara ya mwisho tulipokutana kwenye kampeni pale juu, si ndio jamani? Ndio. Tukawaambia hili swala la maji lazima lishughulikiwe, si ndio? Ndio. Na tuliposikia kwamba waziri anakuja, mimi na mheshimiwa diwani tukasema lazima afike hapa Lukata. Naibu waziri oye! Oye! Waziri oye! Oye! CCM oye! Oye! Anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa spidi sio ya kawaida.
Naam.
Sasa hivi jioni saa 11, sio kila saa 12, akasema lazima nifike Lukata niangalie wananchi wa Lukata tatizo lao ni nini, kwa sababu tatizo ambalo tumeshamwambia na yeye amelipokea. Kwa hiyo tuamini kwamba naibu waziri kwa sababu ameshatuma timu, tuwe wavumilivu kidogo. Wanasema mvumilivu la mbivu. Mvumilivu la mbivu. Ndugu zangu, tuvumilie kidogo, lakini matatizo haya maji yatakwisha hapa Lukata na eneo lingine yote. Tumeshapita maeneo mengi, ametuahidi atatutekelezea na kutusaidia. Asanteni sana.
Hiki ni chanzo cha maji Lukata, chanzo ambacho serikali ilikitengeneza zaidi ya miaka 5 iliyopita, lakini kwa sababu mbalimbali chanzo hiki mpaka dakika hii bado hakijaweza kuleta mafanikio kwa maana ya matumizi ya maji kwa wananchi zaidi wa Lukata, kwa sababu ndio mradi uliwalenga wao. Lakini nipende kusema kwamba tumeona tatizo na vile vile nimeongozana na wataalamu wa kutosha kutoka RUWASA pamoja na mamlaka ya maji ya mkoa, na baada ya kuona na kuwasikiliza wananchi, wazo la kutafuta chanzo kingine bado limeshindikana na kuona kwamba hiki ndio chanzo sahihi kwa sababu maji ni safi na salama, na upande mwingine maji yapo lakini kidogo yana tatizo. Hivyo nipende kuagiza wataalamu wa RUWASA RM na kuagiza leta hapa timu yako iweze kufanya utafiti wa kujiridhisha wa kutosha. Tunafahamu hii kazi ilianza kufanywa shughuli zake hapa kabla ya RUWASA. Kwa hiyo RUWASA wamerithi mradi huu, hivyo nawaagiza waje sasa wataalamu wa RUWASA waweze kuona namna gani hiki chanzo kitaweza kutumika na wanakijiji wa Lukata pamoja na vijiji vingine vitatu ambavyo ni majirani zao. Lengo ni kuona kwamba nia njema ya serikali ya kusogeza maji, huduma ya maji katika jamii inakwenda kufanikiwa. Na kwa sababu miundombinu muhimu yote tayari ilikamilika, tenki lipo, vilula vipo, kwa hiyo ninaamini shughuli hii inawezekana ikakamilika hata ndani ya miezi miwili, miezi mitatu, tukaona kwamba maji yanakuja. Kwa hiyo RM, leta wataalamu, wekeni hapo, fanyeni utafiti wenu wa kina, tushirikishane. Na baada ya mwezi mmoja RM mtapenda kupata taarifa ya nini kinachoendelea baada ya utafiti, ili tuweze kuona kwamba tunakuja kushughulikia tatizo hili na sasa wananchi wa Lukata pamoja na vijiji jirani viweze kupata huduma ya maji safi na maji salama.